Deta,
Naam dada.
samahani kaka, huenda nikakuudhi kwa hiki nitakachokisema, ila inanibidi nikwambie.
Bila samahani mdogo wangu, niambie kama kuna tatizo ili tulitatue.
Nataka kuolewa.
Eti unasemaje?
Wana. Unaje paji kwetu hapa? Mwanamia Media.
Yaani mimi nikiangalia vitu zangu, yaani kuhusu hivi vipaji vya nini ambao mdogo wa Mwanamia Media niko poa kabisa, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani?
Eh.
Kuna ule dogo yule mwenye anakaa pale mtaa wa pili pale anaitwa Chula.
Chula Boy. Namfahamu.
Alipiga lisungu lingine veri mwanangu, sijui kama ulilisikia,
Nilisikia.
alipataje pataje hivi. Yaani mimi kivyangu mimi namkubali sana, sijui wewe.
Eh. Ah, namkubali lakini sasa mwana hicho nilifanya ni shoti mwana. Eh?
Asilikata pesa mwanangu ni nini? Modeli ya sasa hii naye chapagawa.
Wana jamaa, kama unavyojua yani nyinyi wanangu, au sio? Na nikisema hivyo najaribu kumaanisha kitu hapo jamaa.
Kitu gani?
Unajua yani wana huwa ni kusaidiana, au sio? Kama masela yani. Sasa mwenzenu yani nilikuwa na jambo. So nachowaomba yani ni ushauri kutoka kwenu.
Mimi mwanangu nimejua yani wewe kuna jambo. Mbona tokea tuje hapa, yani umetulia tuli. Tuambie jambo gani yule mwanangu? Mbona waza?
Wana, mimi nataka kuoa jamaa.
Ah! Amana. Ai.
Sasa nini? Yaani kinachokuchekesha nini hapa? Ama unacheka kwa sababu nini alichokisema huyu ama unacheka dharau?
Hivi mwana, umefikiria nini wewe? Mpaka taka kuoa sasa hii.
Bro, nikwambie kitu. Mimi sidhani yani kama kuna umuhimu wa kuelezea sababu ya kunifanya niongee hivyo. Mimi nilichowaomba jamani ushauri tu. Mnishauri.
Wah.
Nadhani umenisikia, sioni sababu ya kulirudia hilo.
Yaani kuniita kote kidhani unanitia kitu cha maana, kumbe nitia ujinga huo. Mbona mawazo finyu lakini?
Kaka, imepita muda sasa tangu wazazi wetu wafariki. Miezi 3 imepita. Kaka, majirani wameanza shughuli zao, sisi tuko wawili peke yetu. Hivi haoni tatizo hapo?
Niseme hivi mdogo wangu, najua unahofia kuona watu wanatusema tunalala nyumba moja. Ila toa shaka kwa hilo dada yangu, Mungu pekee ndo anajua kweli yetu. Nitafanyaje mimi ili mdogo wangu atulie? Maana kuelewa hapo nimekataa. Maana wazazi wangu walinihusia kuwa nisimwache mpaka atakapoanza kujitegemea. Leo hii nikubali dada wangu aolewe? Hapana, hilo nakataa.
Sandra, tayarisha chakula tule na sehemu nataka tuelekee.
Wana yani mimi naona bora niondoke sababu story yani mnazozileta ni tofauti kabisa na nilichowaomba yani.
Subiri Duli. Mbona haraka hivyo?
Mmeniudhi wana.
Ama tutume kudi.
Tena sana yani. Mimi naona yani sina muda yani wa kukaa hapa sababu yani najaribu kuambia vitu vya maana. Mimi naleta mzaha tu. So wana, tutakutana baadaye jamaa.
Duli!
Oe, Sandra, unamjua yule kijana?
Naam kaka, namjua. Yule ndo kijana atakayenioa mimi hivi karibuni. Tafadhali kaka, nakuomba twende ukamjue naye akujue pia.